Subscribe Mwananchi Digital.
Bana, kwanza ongereni kwanza kwa matokeo ambayo mmeyapata.
Kwanza mimi niseme tu alhamdulillah, tunashukuru kwa hichi kilichopatikana leo, pointi 3 ndio kilichotuleta uwanjani hapa.
Imekuwaje sasa hivi viatu? Ulikuwa unataka namba ama ni aje?
Hapana, sisi tumeenda kuambia kwamba sisi tunaanzia na watoto. Kwa hiyo tunaenda kwa wakubwa. Kwa hiyo ligi yetu sisi, timu yetu Yanga Afrika tumejipanga kuanzia huko chini. Ndio maana unaona nimebeba viatu hivi. Kuna vijana wanahitaji mpira, wanahitaji kuona kwamba sisi hatuangalii wale wazee. Unajua pale sasa hivi kuna wazee, si ndio? Kwa hiyo tumeonyesha kabisa bana kuna watu wanakuja kuvaa hivi viatu.
Kama hawa hapo, unaona?
Kwa hiyo wewe mzee ambao unajua mpira umemaliza, kwamba unajuta Yanga unaiweza, Yanga ya kwako, hamna Yanga, yani hamna mchezaji mkubwa zaidi ya Yanga.
Huyu hapo unamuona?
Hilo ndio lengo la kuvaa viatu hivi.
Kwa maana pia ni ujumbe kwa Morrison ama ni aje?
Ni ujumbe, mtu ambaye anafanya mambo mabaya kwa sababu ya Yanga, kwa sababu ya mchezaji ana jina Yanga Afrika. Ujumbe ndio huu. Yaani kwamba hichi kiatu ni sababu kabisa mimi kuja nacho uwanjani hapa, kwamba kuna watu wanakuja kuvaa hichi kiatu.
Na mnasogea mpaka nafasi ya pili sasa.
Nafasi ya pili ndo salamu ziwakute Kagera.
Kagera.
Tumeanza na kocha alishatuambia kwamba tumeifanyia kazi safu ya ushambuliaji, tutapata magoli mengi, na kweli tumeanza kuona. Tulikuwa na magoli mawili, tulikuwa na draw, tunarudisha goli, tunarudisha goli mbili, leo goli tatu. Kwa hiyo niseme tu jamani, Ndanda kama mnavyoona crosses zinalika kama hivi. Ndanda hii kitu walikuwa wanakihitaji muda mrefu. Yaani adhabu walikuwa wanastahili kabisa.
Kagera watumie salamu ya Popo Bawa kama Simba tarehe 8 ilivyokuwa. Watumie salamu kwamba Kagera tunakuja. Wawe na salamu hizo.
Bana, nafahamu kwamba watani tunaongea kisiri mimi na wewe, watani zenu kesho wanacheza na kama wakishinda wanachukua ubingwa.
Yeah.
Vipi?
Yaani ubingwa mimi haunistui. Ubingwa wa kubebwa mimi haunistui kabisa. Ubingwa ule wamepewa, sio kuchukua kwa nguvu zao. Simba mpira wao yani ni wa kawaida sana. Sidhani wakicheza kiuhalisia, sidhani kama wanaweza kashika hata nafasi ya tatu.
Bwana wewe.
Ndio nakwambia. Ila wachukue na wapongeza kama watachukua, ila kama hawatachukua watajua wenyewe. Ila mimi najua leo mazoezi yangu yameenda vizuri leo. Nilikuwa nafanya mazoezi leo, mechi maandalizi kuelekea fainali za kombe la shirikisho, si ndio? Kombe la Azam Federation, si ndio? Na uhakika wa kufika fainali hapa namsubiri Kagera, nampa za kwake 6-4 fresh. Maisha yanaenda.
Shukrani.
Ah, poa poa.
Subscribe Mwananchi Digital.